Baada ya uongozi wa klabu ya Young Africans kuweza kutoa taarifa kwenda kwa wanachama, mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo kupitia ukurasa wa Instagram kuachana na mhamasishaji wa klabu hiyo, naye Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: kwa uzati wa moyo wangu naomba niwashukuru kuanzia uongozi wote wa Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola na kaimu katibu mkuu mpya Senzo Mbatha Mazingiza, wafanyakazi wenzangu wote kwa upendo wenu kwa kipindi chote cha miaka miwili niliyoitumikia Young Africans. Kwa moyo mkunjufu na kujitoa kwangu, Mungu awabariki, awalinde na awape kila hitajio la nafsi zenu ili tuweze kuipeleka mbele brandi ya Yanga. Wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga, ninyi mumekuwa na mimi kwa moyo mmoja. Asanteni sana, nawapenda sana na nitaendelea kuwa nanyi. Tutaonana tena hivi karibuni inshallah. Ndo hivyo ambavyo aliweza kumaliza kuandika Antonio Juma Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kuachana rasmi na klabu ya Young Africans.
Yatapelekwa. Kama hakuna, sisi tunakwenda kukamua. Kikubwa tu ni ule mshikamano, ushirikiano na wanachama kujitokeza kuisupport timu yao. Hakuna kukata tamaa mashabiki. Tuungane tu, hakuna namna. Tuungane tuhakikishe mechi zote za msimu hizi tunazimaliza, alafu tutazame sasa msimu ujao kwa kishindo. Msimu ujao ni msimu wa matumaini insha Allah. Huu muda mwingine unafanya tu muungwana anapokuwa anafanya la kwake halijakaa sawa, anajitathmini hapa na pale, kwa sababu to and fro zipo katika timu. Ukitazama namna ambavyo hao wachezaji wengine wanaolalamikiwa walikotoka walikuwa wanacheza vizuri, lakini hapa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo ni sehemu tu katika mchezo na mazingira jinsi vile alivyokuwa. Alikuwepo hapa Obrey Chola Chirwa, alikuja watu wakamuita Garasa. Kwa hiyo alipopewa time watu the rest was history. Kwa hiyo kikubwa tu tuangalie tu namna ambavyo tunaweza tukafikia malengo, kwa namna ambavyo tunaweza tukapata pointi tatu muhimu kwenye mchezo wa kesho, na tuna shida nazo kweli. Na Mungu wajipange. Pointi tatu za kesho tuna shida nazo kweli kweli. Haijawahi kutokea umuhimu wa pointi tatu za kesho, haijawahi kutokea, kwa sababu kwanza ndio inatupa proper direction ya kukaa juu pale ya Azam pale. Yes. Kwa mujibu wa daktari amesema kwamba anahitaji tena wiki moja ya ziada. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kutolea maelezo zaidi kuhusiana na uwepo wa Papi Kabamba Fundi Shishimbi, box to box midfielder. Yes.